Ilikuwa ni muhimu kwa Tottenham kwanza kutoa ushindi ugenini.
Ndio, kwa sababu wajua Jose Mourinho anajua kucheza Europa, anajua kucheza what we call cup competitions. Niko na uhakika Tottenham wanaweza fika fainali ya hichi kikombe wakiwa na Jose Mourinho. Wamemsajili Bale, isipokuwa Bale ni mzee,
Huenda akachukua muda.
huenda akachukua miezi miwili mitatu ndio akuwe fit. Hayuko sawa, hajakuwa akicheza mpira, yeye amekuwa golfer. Alafu wakimsajili Reguilon watakuwa sawa pale nyuma. Na kwa hivyo naona Tottenham, usisahau Tottenham kwa miaka 3 zilizopita wamekuwa wakimaliza juu ya ile timu ingine ya North London. Kwa hivyo ni wazuri kushinda ile timu nyingine, sijataja
Naam, AC Milan. Wajua ni kinaya kwamba AC Milan wanajipata katika michuano hii ya kufuzu haswa dimba la Europa. Maanake ukiangalia dimba la Europa sio dimba lile kubwa la hadhi. Dimba la hadhi ni klabu bingwa bara Ulaya.
kabisa.
Hili ni dimba ni la chini chini yake. Lakini sasa wanajipata pabaya, maanake michuano hii ya kufuzu. Wazungumziaje timu hii ambayo miaka ya awali walikuwa katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, lakini wamefifia kiasi kwamba sasa wanajipata hapo walipo?
Hiyo ndio ubaya wa kuwa na mfadhili ambaye anaweza toka. Kumbuka AC Milan ilikuwa ya Prime Minister Silvio Berlusconi.
Berlusconi, naam.
Alipoondoka mamlakani, nayo fedha zikaondoka mfukoni. Kwa hivyo na wajua timu za Milan na kuna Internazionale na kuna AC. AC ni Association di Milano, yani timu ya raia wa Milan.
Ya raia, naam. Ni kama Barcelona pia, ni kama Barcelona, umiliki ule.
Naye wale na ile International ni timu ya wale wanao fedha, matajiri wa Milan.
Mabwenyenye kina Roman Abramovich, mbona usiwataje?
Wale sasa hao sasa ndio wale wanaishi.
Ni kama hao.
Sasa hawa vijana sisi watu wa Arsenal wanajua hao ni wale association.
Kina CEO.
Sisi watu wa Manchester ndio Inter.
Ehe.
So kwa hivyo haona fedha kwa sababu mfadhili aliondoka.
Naam. Naam.
Wale wanao lazima waanze kujenga timu mpya na hawawezi shindana vile walivyoshindana ukiwa na sugar daddy ambaye ana pesa zaidi. Ukiuliza Slay Queen atakueleza tofauti ya mfadhili aliye na pesa, atakupeleka kwa private jet na mwingine atakukula ukule madondo Island.
Nitakueleza. Naam. Tuangalie kauli, maanake nilikuwa nataka kwanza uzungumze kidogo kwa sekunde kama 5 hivi kabla kuenda mapumziko. Yes. Hii kauli ya leo ni kauli ya Jose Mourinho, anazungumzia mchezaji wake huyu Tanguy Ndombele. Anasema is in a process of evolution. Last season he wasn't. Last season he was stuck in a situation where I couldn't see evolution. Anazungumzia sawa baada ya mchuano ule wa jana.
Kwa sababu wajua, ukiangalia Ndombele, timu zote wachezaji ambao wanasajiliwa kutoka Ufaransa sana sana, season yao ya kwanza wanakuwa na shida sana ya adaptation kwa league.
Naam.
Didier Drogba alipokuja Chelsea mwaka wa kwanza alikuwa anaanguka anguka tu.
Naam.
Alianguka anguka, mwaka ikaisha, watu wakashindwa huyu ataweza kweli ama atarudi kule.
Ama atarudi kule.
Mwaka wa pili ndio wa mwaka wa kujua kama mchezaji atakuwa bora ama atakuwa bora mchezaji.
Ni mzuri ama bora mchezaji.
Kwa hivyo sasa huyu Tanguy Ndombele ameanza kushika makali ya ligi ya Uingereza.
Naam. Ya ligi ya Uingereza.
Wajua hii ni ligi ya kasi sana, watu wanakabwa na kule Ufaransa tunaita Farmers League.
Maanake ni kasi sana. Alafu ina maguvu maguvu pia.
Ligi ambayo unaweza enda sana kama Ozil anafaa aende Farmers League kwa sababu anapenda sky watching, anapenda bird watching.
Tulie tu.
Pale unaweza fanya bird watching ukicheza mpira.
Lakini walifika finali bwana, klabu bingwa bara Ulaya.
Nani wale?
Farmers League kina PSG. Wengine wakafika nusu finali.
Wajua muoga anaweza akakupiga ngumi uanguke.
Wengine wakafika nusu finali Lyon.
Lakini wajua muoga anaweza akakupiga uanguke. Ilikuwa ngumi ya kibahati. Mwambie next season wakuje.
Mpenzi mtazamaji, mitandaoni hii leo ni mchuano ule wa ligi ya Uingereza kati ya Chelsea wako kwao nyumbani dhidi ya mabingwa watetezi na mahasimu wa jadi, mahasimu wa Manchester United, Liverpool.
Liverpool, yeah.
Ligi ya Uingereza siku ya Jumapili. Nipatie tu ubashiri wako. Je, unahisi kwamba mchuano huu utaegemea upande upi? Sema nasi, tupo Twitter na Instagram. Mimi Instagram the official Hassan Juma, Twitter ni @HassanJuma, mwenzangu ni @BahajAhmed. CEO hapa Twitter yupo pia ni CEO Charles Otieno. Inatamkwa hivyo?
Charles Otieno
Charles Otieno. Nitakata ulimi bwana. Instagram ni @CEO Otieno.
at CEO Otieno.
Utapitia rafa zenu mbashara. Lakini sasa napumua kidogo, usicheze mbali.